Ni jukwaa maalum ambalo Yesu hulitumia duniani kwa ajili ya kukusanya raia wake kwenda katika ulimwengu unaokuja. Lakini hawezi kwenda katika ulimwengu unaokuja au mtu yeyote kwenda isipokuwa kwanza Yesu alichora ulimwengu huu na mifumo ya kitawala na mifumo mbalimbali ya kiuongozi. Ni Yesu ndiye aliyeiweka. Hakuna ufalme uliojiweka wenyewe duniani. Kila ufalme uliwekwa na Yesu, na Yesu huzitambua falme za dunia. Yeye ndiye aliyeziweka kwa makusudi yake, na yeye ndiye aliyewaweka raia wake watakaokwenda kwenye ulimwengu unaokuja kutoka kwenye ulimwengu huu na mifumo hii. Ndio maana Biblia inasema Yesu atapata watu kutoka kwenye kila lugha, jamaa, kabila na taifa, kuonyesha kwamba Yesu huyatambua mataifa. Yeye ndiye aliyeyafanya mataifa yatokee. Yeye ndiye aliumba vitu vyote. Kwa kama aliweka mataifa duniani na kondoo wake aliwapanda kwenye mifumo ya dunia hii, alafu analeta ujumbe wake kwa ajili ya wokovu wa watoto wake, ili wale watakaotubu dhambi na kuishi maisha ya kweli yanayofanana na yale ya ulimwengu unaokuja, hao ndio watakaokwenda kwenye ulimwengu unaokuja. Sasa wateule wa Yesu hapa duniani katika zama zozote, baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja, taifa la Israeli, hakuna mahali kokote Yesu aliagiza kwamba watakatifu wa Yesu waingie barabarani kuandamana au kupindua serikali. Haijawahi kuwako na haitakuwa hivyo duniani kokote katika zama hizi na katika zama zile zilizopita. Hakuna injili hiyo ambayo Yesu aliwahi kuianzisha duniani. Ndio maana yeye aliweka Warumi sura ya 13, alimtuma Paulo nabii wake, yule mtume wa mtume mashuhuri kuwahi kutokea katika historia ya wahubiri wa injili wa Yesu. Aliweka Warumi sura ya 13 kama anwani maalum ya michoro ya kinabii kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake mahali kokote ulimwenguni, ili wajue namna ya kuishi na namna ya kuenenda katika mfumo.
Amen.
Ndio maana iliwekwa hiyo Warumi sura ya 13.
Amen.
Unaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 7 katika anwani hizi za mikokoto hii kinabii.
Amen.
Naomba ufanye marejeo hayo ili tuweke msingi wa jambo hili, nikitumia dakika chache sana kwenye maonyo haya kuhusu nchi ya Tanzania kuelekea moja siku za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa.
Amen.
Na hapa ni kuwaonya watakatifu wote au watu wote waaminio wa Yesu mahali kokote duniani wajue utaratibu wa injili duniani.
Amen.
Leo kuna mapotofu makubwa yametokea kiasi ambacho injili inaonekana kama jukwaa la uharibifu, jukwaa la mapigano, kumbe si kweli. Yesu hakuweka jambo hilo.
Amen.
Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Ndio ndugu yangu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Umesikia hiyo?
Amen.
Kwa maana hakuna mamlaka iliyojiweka yenyewe na ile iliyoko.
Yenye. Amen.
Yaani wewe mahali kokote duniani, mtu yeyote kwenye taifa lolote, mwaminio wa injili ya Yesu, huwezi kwenda kinyume na andiko hili, wala hupasi kuwa kwenye mihemko ya kuleta machafuko, kwa sababu injili inakataza jambo hilo.
Amen.
Na hapa anatumia jukwaa hili kwa ajili ya kuonya mataifa ya bara la Afrika ili wapate kujua anwani hizi mashuhuri ambayo Yesu anatoa maonyo kupitia anwani ya Tanzania kwa ajili ya kuonya watu wote duniani wajue mahesabu ya injili na wokovu wa Yesu.
Amen.
Raia wa Yesu ambao wanakwenda kwenye ulimwengu unaokuja, moja kati ya sharti waliopewa nalo ni lazima waheshimu mamlaka iliyoko na watii kwa kila hali, kwa vile ndivyo Biblia inavyosema katika Ufunuo.
Amen.
Na leo tutakwenda kwa kina kidogo katika dakika chache, lakini kwa kina ili tuweze kupata mchoro huu ya kinabii.
Amen. Amen.
Hebu tuendelee tusikie nabii mashuhuri wa Yesu. Huyu ni mtume nabii Paulo, au unaweza pia kumuita mtume Paulo.
Amen.
Anawaandikia Warumi, na kumbuka hao Warumi kwa lugha nyingine unaweza kusema ni Waroma, umeelewa wewe?
Amen.
Waitaliano, umeelewa vizuri wewe?
Amen.
Hao hawakuwa Waebrania bali walikuwa watu wa mataifa.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema Paulo aliwaandikia watu wote wa mataifa, akitoa maonyo makanisa yote yatakayotokea katika zama zozote, lazima wawe chini ya andiko hilo na kuishi sawasawa na Bwana katika mikoto ya kinabii.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu injili ni amani, injili sio machafuko. Ndio maana nataka kuweka jambo hili kama anwani maonyo katika kuelekea moja ya siku za mwisho, wakati Yesu anaachilia ujumbe wa mwisho wa dunia kuonyesha kwamba injili sio machafuko.
Amen.
Na hii ndiyo kazi mashuhuri ambayo Yesu anaenda kuifanya ulimwenguni kote, ili watawala na watu mbalimbali watunga sera wajue kwamba injili kumbe sio machafuko hata kidogo, ili watu wajue mahesabu ya kinabii. Ndio ndugu yangu, endelea, anasemaje?
Amen. Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Amwasie mwenye mamlaka, ndiyo
hushindana na agizo la Mungu.
hushindana na agizo la Mungu. Na hapa nawaonya watakatifu wa Yesu, yoyote anayeshindana na mamlaka iliyoko na yoyote anayeshindana na au anayeasi mamlaka yoyote iliyoko katika nchi yoyote duniani, na hasa katika bara la Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki, wajue kabisa wanamwasi nani?
Amen. Amen. Amen.
Mungu, wanapingana na agizo la nani?
La.
La Mungu, kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema katika anwani hizi mashuhuri. Ndio maana naonya hapa ili watu wapate kujua, kwa sababu leo kuna matatizo makubwa yametokea ndani ya Injili ya Yesu, na hii inatokana na elimu za dunia zimeingia ndani ya makanisa.
Amen.
Watu wanafikiri kwamba kwa njia ya elimu ya dunia unaweza kwenda kwa Yesu. Huwezi kwenda kwa Yesu kwa sababu ya elimu za ulimwengu. Kwa Yesu unakwenda kwa njia ya uvuvio, ufunuo wa Roho ambayo yeye huachilia ujumbe wake kwa watoto wake, na wakati wowote lazima watatembea sawasawa na agizo la Mungu. Ndio maana Paulo anawaambia watu wote duniani kupitia kwenye mchoro wa Warumi hawa, akiwaambia mtu yeyote anayeasi mamlaka ajue kabisa anashindana na mamlaka ya agizo la nani?
Amen. Amen.
Agizo la Mungu. Ndio naendelea ndugu yangu, anasemaje?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Umesikia hiyo?
Amen.
Nao washindanao watajipatia nini?
Hukumu.
Hukumu. Umeelewa hapa?
Amen.
Mamlaka haikujiweka yenyewe.
Amen.
Mamlaka huwekwa na Yesu.
Amen.
Mtawala hajiweki mwenyewe. Mtawala huwekwa na nani? Na Yesu. Kama muda wake wa kutoka bado, umeelewa?
Amen.
Huwezi kumuondoa madarakani.
Amen.
Kama ufalme uko madarakani, muda wake wa kuondolewa na Yesu bado, huwezi kuondoa madarakani, bali utakachoshindana utashindana nini?
Amen.
Na hukumu. Na hapa naonya maonyo haya ya kinabii. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Tatizo kubwa leo, watu wengi wamepotoshwa kwenye shabaha ya Injili, kiasi ambacho unaposema kweli katika Injili wewe unaonekana umepotoka. Umeelewa?
Amen.
Sikupotoka. Umeelewa? Ndio maana nilitoa zile nabii, sikupotoka, nilikuwa niko sahihi katika Bwana, kwa sababu niliyaona matukio katika Ufunuo.
Amen. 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 Amen.
Na huu ni yao makosi bingo Ufunuo.
Amen.
Rudia tena hapa, anasemaje?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo amwasie mwenye mamlaka, ndiyo hushindana na agizo la Mungu, ndiyo nao washindanao watajipatia nini?
hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hukumu.
Hukumu. Maelezo, weka mstari hapo, hukumu.
Amen. Hukumu.
Nataka tuione hiyo hukumu ili watu wote wapate kujua na wao na adabu katika nchi ya Tanzania.
Amen.
Wao nini? Na adabu nchi ya Tanzania. Nazungumza katika michoro ya kinabii.
Amen.
Maelezo hapa. Endelea tuone michoro hiyo ya kinabii. Ndiyo ndugu yangu.
Kwa maana watawalao hawatishi watu.
Aha. Sikiliza, kwa maana sasa anaielezea ile hukumu.
Amen.
Kwa maana watawala lao, maelezo, hawezi kumtisha mtu.
Amen. Amen.
Yaani wewe ukiwa mwema mtaani, ukiwa mwema kwenye nchi, maelezo, ukiwa raia mwema, huwezi kumwogopa mfalme wako.
Amen. Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Huwezi kumwogopa mfalme wako.
Amen.
Unamwogopaje? Kwa sababu wewe ni mwema. Ndio maana nasema wanaotawala hawawezi kutisha watu.
Amen.
Watu gani hao? Watu walio wema. Umeelewa vizuri?
Amen.
Mfalme hawezi kukutisha kwa mtu uliye mwema. Sikiliza, Paulo anaandika katika jicho la kinabii. Na ndio kazi ya manabii, ni kukosoa na kunyoosha pale ambapo pamepotoka, ili watu warudi kwenye njia ya Bwana, ili wasiingie kwenye mambo ambayo hayatokani na Yesu.
Amen. Amen.
Tunapohubiri haya watu wengi wanatutukana, umeelewa?
Amen.
Lakini wanashindwa kuelewa kwamba tunazungumza katika jicho la kinabii.
Amen.
Umeelewa hapa? Na yeyote ashindanaye na kinywa cha nabii, umeelewa hapa?
Amen. Amen.
Ushindana nani? Na Bwana.
Amen.
Umeelewa? Yeyote ashindanaye na kinywa cha nabii Ushindane na nani? Na Bwana, kwa sababu nabii ni msemaji tu, bali kinywa ni cha Bwana.
Na Bwana. Amen.
Kazi hiyo iko hapo mbele yako. Kwa hiyo wewe amua, mbele unataka kushindana na Bwana au unataka kumfuata Bwana.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu alitoa maonyo katika Ufunuo. Na hapa anatoa maonyo kama angalizo, kwa sababu kuna mambo yataendelea katika Ufunuo. Mbele la sura. Kwa sababu nimeuelezea ule upanga katika ule unabii wa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025.
Amen.
Sasa hapa ndani unaonyesha ule upanga ni upi ili watu waweze kuuelewa.
Amen.
Lazima tuonyeshe kwa njia ya maandiko. Mbele ili uweze kuona upanga uko wapi na namna utakavyowasaka watu duniani katika nchi ya Tanzania.
Amen. Amen.
Watemeleza. Nazungumza kama nabii wa Bwana.
Amen.
Mungu ambaye amenituma katika mikoto ya kinabii. Ndio maana nasema kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu yao Mwokozi amenituma kusema hayo. Mbele Hebu rejea tumsikie nabii mashuhuri wa Yesu anasemaje.
Amen. Kwa maana watawalao hawatishi watu.
Ndio. Kwa maana watawalao hawatishi nini? Na hapo watawala maana yake ni nani? Unaanza na balozi.
Amen.
Mbele nenda kwa mwenyekiti, sawa?
Amen. Amen.
Nenda kwa mnaita afisa mtendaji wa kata.
Amen.
Nenda kwa DC.
Amen.
Nenda kwa mkuu wa mkoa.
Amen.
Nenda kwa mawaziri, nenda kwa watu wote, waziri mkuu, makamu wa rais na rais, pamoja na vyombo vyote vya usalama.
Amen. Amen.
Watawalao hawatishi watu. Ndiyo, endelea tumsikie nabii anasemaje.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
Yes. Yes. Amina, amina. Umesikia hiyo?
Amen.
Kwa sababu una matendo mema, huwezi kumwogopa askari.
Amen. Amen.
Kwa sababu una matendo mema, huwezi kumwogopa DC, bali utamheshimu nani?
Amen. Amen.
DC.
Amen.
Huwezi kumwogopa balozi, bali utamheshimu nani? Balozi.
Amen.
Huwezi ukamwogopa mwenyekiti, bali utafanya nini? Utamheshimu mwenyekiti.
Amen.
Huwezi kumwogopa afisa mtendaji wa kata, kwa sababu wewe ni mwema, bali utampa heshima kama kiongozi.
Amen. Amen.
Ndio maana leo tuna kazi katika Injili kurejesha watu warudi katika kweli ya Mungu, ili kujenga maadili na heshima kwa watawala, kwa ajili ya kujenga taifa ambalo litakuwa na msimamo maalum katika maendeleo katika nchi ya Tanzania.
Amen. Amen.
Kwa dakika moja siku mwisho. Kumbuka mimi sizungumze habari ya maendeleo ya dunia, mimi nazungumza habari ya toba na msamaha nini wa dhambi, ili watu watubu dhambi wampokee yao Mwokozi, kwa sababu yao anarudi moja hapo siku hizi.
What? Amen. Amen.
Lakini maisha ya ngali yalipo, maisha ya ngali yanaendelea.
Amen. Amen.
Lazima niwaelekeze watu kwa mujibu wa maandiko ili warudi katika ufunuo, watembee sawasawa na yao Mwokozi ambaye anazungumza habari zake ubingwa ufunuo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo wanaotawala hawezi kutisha watu walio wema, bali nani atamwogopa mtawala? Sikia hiyo, Paulo anaandika kutoka kwenye karne ya kwanza, leo yanatokea duniani.
Amen. Amen.
Huyu ni nabii wa Bwana anazungumza katika ufunuo. Ndio ndugu yangu anasemaje?
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Amina, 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 amina. Umesikia hiyo?
Amen.
Wanaotawala watawatisha watu kwa sababu ya matendo nini?
Mabaya.
Mabaya. Ukiwa na matendo mabaya, ukiwa na mipango ya hovyo, ukiwa kwenye mikakati ya siri ya kutaka kuleta machafuko, lazima utamwogopa nani?
Amen. Amen. Amen.
Mtawala na vyombo vyake vya usalama.
Amen. Amen. Amen.
Twende taratibu, tunataka kuona hiyo hukumu ni ipi hiyo.
Amen.
Ili ujue upanga niliosema tarehe 27 ni upi, ili watu waweze kujua.
Amen.
Maelezo lazima tuweke hadharani.
Amen.
Wakati natabiri watu wakaniona huyu akili hana, upanga umepelekwa nchi nzima, upanga wenyewe uko wapi? Sasa nawaonyesha kwa mujibu wa maandiko. Sasa nabii kazi yake anachungulia katika mahesabu, alafu anamuuliza yao vipi?
Amen.
Anaambia funga hii hapa, wewe itamke katika lugha ya kale, alafu wafiche sasa.
Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Alafu kishatokea ndio unawaambia sikilizeni, ni hiyo hapa mmeiona. Maelezo hapa, ili watu wote wawe na adabu. Hauwezi kuwa na nchi ambayo watu hawana adabu kwa mfalme, hana watu hawana adabu kwenye utawala. Hakuna taifa la namna hiyo duniani.
Amen.
Ndio maana leo niwaambie matatizo ya kutokuwa na maadili ya kutosha Ulaya Magharibi leo yamefika mahali mataifa yao yameingia kwenye mgogoro mkubwa wa kimaadili. Ndio maana leo mnasikia maandamano ya hovyo yanaendelea Ulaya kwa sababu ya kukosa maadili. Hatuwezi.
Kuwa na taifa ambalo watu sio maadili, watu hawana maadili.
Amen.
Haiwezekani.
Amen.
Ndio maana tutazungumza kwa mujibu wa maandiko, tutaonyesha mambo haya, na wakati huu tukimaliza tunatuma upanga. Ole wako yeye ambaye atakwenda kinyume na jambo hilo, atakutana na upanga wa Yahweh Mwokozi. Hii ni Ufunuo. Msikie Paulo anazungumza hapo. Ndio ndugu yangu, anasemaje?
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Wataka usimwogope mwenye mamlaka? Swali hilo Paulo anauliza.
Amen.
Kama unataka usimwogope mwenye mamlaka, basi unapaswa ufanye ifuatayo.
Amen.
Ndio, sikiliza hiyo.
Fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Fanya mema, Umesikia? Nawe utapata sifa kwake. Sasa sifa sio lazima akufuate mtaani kwako.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Sifa maana yake utaendelea kuishi kwa amani. Umeelewa hapa?
Amen.
Msikie nabii wa Bwana anazungumza katika Ufunuo. Ndio anasemaje?
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
Umesikia hiyo?
Amen.
Sasa watu wengi leo wa makanisa ya kiroho wengi wamepotoka na dini ya madhehebu yamepotoka. Wanafikiri kwa sababu wewe umeokoka alafu anayetawala sio mwamini. Umeelewa?
Amen.
Yaani nisikilize, katika utendaji wa maisha ya dunia hii watu wote ni wa Yesu.
Amen.
Vitu vyote ni vyake. Umeelewa?
Amen.
Akimweka mmoja kwenye mamlaka, hata kama yule mtu anaenda kuabudu mizimu. Umeelewa hapa?
Amen.
Mnachopasa nyie ni kuomba ili mizimu yake isikalie kile kiti. Umeelewa vizuri hapa? Ili Mungu aendelee kufanya operation. Lakini akiwekwa madarakani, umeelewa hapa? Jua kabisa amewekwa na nani? Na Yesu. Hakujiweka mwenyewe.
Amen.
Umeelewa? Sasa waamini wengi wa Injili duniani wanapofika wakati kwenye utawala, wakimwona mtu fulani anatawala mwenye mwelekeo tofauti, umeelewa?
Amen.
Tayari mgogoro unaanzia hapo. Umeelewa hapa? Biblia haisemi hivyo.
Amen.
Kwa sababu wakati Yesu anahubiri Injili aliwakuta watawala wa Roma. Umeelewa hapa? Yesu akina Herode, umeelewa hapa? Akina Pilato na wafalme wengine mashuhuri wa zama zile. Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Paulo anaanza Injili yake anakutana na hao wafalme. Umeelewa hapa?
Amen.
Wakina Festo, umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Kwa hiyo kuwa na mtawala anayetawala hii kinyume, yuko nje ya mwelekeo wa Injili. Umeelewa?
Amen.
Sio sababu ya kutokumheshimu. Biblia haisemi hivyo. Umeelewa hapa?
Amen.
Hebu rudie tena tumsikie nabii Bwana anazungumza katika mikoto hii ili kusaidia watu mbalimbali duniani. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Ili wajue utaratibu wa namna Injili ilivyo.
Amen.
Hatuwezi kuwa na Injili ya watu kila siku watu wanatoka na matamko ya hovyo. Umeelewa?
Amen.
Ukiyachunguza hayatoki mbinguni.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Yanatoka kwenye mawazo ya watu na mikataba ya siri ya kipumbavu. Hatuko tayari kwa ajili ya jambo hilo. Tutasema kama manabii wa Bwana. Umeelewa hapa?
Amen.
Na kama watu wanafikiri manabii wapo, tupo.
Amen.
Tulishasema manabii tupo. Na tutaionyesha dunia kwamba manabii wapo.
Amen.
Umeelewa hapa? Tutaionyesha dunia kama manabii wapo. Niwaambie, ukiniona natembea barabarani, Umeelewa?
Amen. Amen.
Ni raia kama wewe, mtu wa kawaida kama wewe. Ukiniona nimekaa kwenye ofisi na hubiri, ninatabiri, umeelewa?
Amen.
Jua kabisa ni ofisi nyingine nazungumza, sio yule anatembea barabarani.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Mtu mwingine kabisa anazungumza.
Amen.
Kwa sababu hatuzungumzi isipokuwa tumeona kwanza.
Amen.
Na wakati tunaona tunaambiwa namna ya kusema, aidha ya kuficha au kufichua, na yote mawili ni sawa katika Ufunuo.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Watemeleza vizuri hapa? Sasa wewe ukidharau kwa sababu ya akili ndogo, umeelewa hapa?
Amen.
Ukidharau utakutana na hatari mbele za Bwana. Ndio maana tunatoa mahubiri haya kinabii kwa ajili ya maonyo. Msikie nabii anazungumza katika karne ya kwanza. Leo tuko katika karne ya 21. Anazungumza mambo yanayoshangaza sana. Ndio ndugu anasemaje?
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Wataka usimwogope mwenye mamlaka? Ndio.
Fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Ndio.
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
Umesikia? Yeye ni mtumishi wa Mungu kwako. Maanake hata kama hajaokoka, umeelewa hapa?
Amen.
Maadamu yuko pale, umeelewa hapa?
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu kwako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu kwako.
Amen.
Ndio maana kuna baadhi ya maonyo tulitoa hapa. Niliwaambia mfalme yeyote anayetawala kwenye nchi, mhubiri yeyote wa injili akitokea, mimi nakuwa ni mchungaji wa kanisa. Sawa?
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Na kama yeye akitubu dhambi akija hapa, na mimi nitakuwa mchungaji wake. Umeelewa hapa?
Amen.
Lakini kwa sababu yeye akitoka Akirudi kwenye ofisi yake, yeye anakuwa mchungaji wa nchi, mimi nakuwa nani? Kondoo. Unaelewa vizuri hapo?
Amen.
Huo ndio utaratibu wa Biblia. Na wahubiri wa leo wanataka, yani wanataka wao wachungaji kanisani, wao wachungaji mpaka kwenye ofisi ya rais. Ni uenda wazimu. Ni uenda wazimu. Injili yasema hivyo. Huwezi kuwa mchungaji wa nchi, umeelewa hapa?
Amen.
Huwezi kuwa mchungaji wa ikulu, umeelewa hapa?
Amen.
Ikulu lazima kuwa na mtu mmoja ambaye Mungu amekusudia huyu ndiye atawale kwa wakati huo.
Amen.
Yeye ndiye anakuwa mchungaji wa taifa. Kwa hiyo mimi ninaposimama, yeye anaposimama kwenye ofisi yake na kutoa maelekezo ya nchi, umeelewa hapa?
Amen.
Mimi napaswa nitulie, nisikilize.
Amen.
Nikiona labda amefanya jambo, mfano ametoka amesema injili sihubiri, ndio pale nitamfuata Yesu. Naambia sasa umemweka mwenyewe amesema injili hakuna, mheshimiwa, tunafanyaje? Yesu atanipa formula, lakini hutaniona barabarani.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Sitakuwa barabara, hutanikuta nimetembea barabarani na andamana. Umeelewa hapa?
Amen.
Waandamanao ni watu waliochanganyikiwa akili. Na nitaeleza leo nini maana ya demokrasia.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Democracy kwa Kiingereza. Naomba ile michoro ile niwekeni hapa nionyeshe dunia leo.
Amen.
Ili watu wote wapate kujua. Umeelewa hapa?
Amen.
Tuonyeshe haya ili wajue watu wote duniani katika mikoto ya kinabii.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Ili tuweze kueleza mambo haya. Watu wameelewa hapa?
Amen.
Tunaweka haya kama anwani maalum ili watu wote duniani wawe na nini?
Amen.
Na adabu, na hasa katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Tunaeleza iliyo kweli. Huwezi kuwa mchungaji wa kanisa alafu saa hiyo unataka uwe mchungaji wa ikulu, yani rais wa nchi, mfalme wa nchi akusikilize wewe mchungaji.
Amen.
Labda uwe una ujumbe kutoka kwa yao Mwokozi, unamfuata kama zama zile za kina Gadi, umeelewa hapa?
Amen.
Zama zile za kina Nathani, umeelewa? Wanamfuata mfalme kwa siri, alafu wanampa vision, umeelewa hapa?
Amen.
Watemelezwa hapa, sio vinginevyo.
Amen.
Watemelezwa hapa.
Amen.
Sasa angalia, naandika hapa neno democracy.
Democracy.
Democracy. Umeelewa hapa?
Amen.
Watemelezwa hapa. Sasa mimi siliiti democracy.
Amen.
Neno hili mimi naliita hivi. Sawa eh? Demons. Demons crazy. Demons nini? Crazy. Umeelewa? Demons manake ni pepo, sawa eh? Crazy manake ni uchizi. Umeelewa hapa? Uchizi. Hii ni democracy. Demons crazy. Umeelewa hapa?
Amen.
Ni uenda wazimu, ni ukichaa. Demokrasi ni mfumo wa hovyo ulioanzishwa ulimwenguni. Mfumo wa demokrasia na haki za binadamu. Ndio maana leo unapata hitilafu duniani. Waanzilishi wa hili neno, umeelewa hapa?
Amen.
Walibadilisha kutoka demons na neno crazy, umeona hii? Crazy. Crazy maana yake ni yani imetokana na kama mgawanyiko. Umeelewa hapa?
Amen.
Watemelezwa kwa mfano wa mgawanyiko.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Lakini mimi naliita ni demons, maana yake pepo. Mara au crazy demons nini?
Mape.
Crazy. Umeelewa hapa?
Amen.
Ni mpango wa mapepo, wanavaa watu, watu hawaambiliki, wanakuwa na mawazo ya hovyo na ushetani. Kuna kitu kama hicho. Nchi yote lazima iwe na utaratibu. Huwezi kuwa na taifa ambalo kila mtu anakuwa mwongeaji. Umeelewa hapa? Kila mtu anataka kuongea kama rais wa nchi.
Amen.
Hakuna namna hiyo. Huo ni uenda wazimu.
Amen.
Umeelewa hapa? Ndio maana nawaonya haya ili watu wajue. Sasa tunaangalia neno lingine, demonstration.
Yesu.
Demonstration ambao kwa Kiswahili tunaita maandamano.
Amen.
Umeelewa hapa? Sasa hii imetokana na neno demons.
Demon.
Demons, pepo au mapepo. Strations, umeona limetokana na neno straight. Yani demons, yani mapepo ya straight ni mnyoko. Mapepo yanawakusanya watu kwenye mnyoko, wanadai kitu hata wenyewe hawajui wanachokidai. Ni uenda wazimu na ushetani. Ni mapepo yalivagaa watu. Hatuwezi kuwa na taifa la hovyo. Umeelewa hapa? Watu ambao hawana adabu.
Amen.
Watu wanakesha kwenye mitandao kutukana viongozi wa nchi. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo duniani. Lazima, na nimesema hapa, taifa la Tanzania lina mpango maalum wa injili ya Yesu.
Na naeleza nitatumia jukwaa la kinabii. Maana hapa tutatumia nafasi tulionayo kuhakikisha nchi inanyoka, inakaa sawa. Hatuwezi kuwa na taifa kila mtu anakuwa mwongeaji. Alafu wanatuletea falsafa ya demokrasia. Demokrasia sio demokrasia, semeni demons craze. Umeelewa hapa? Ni demons craze, mapepo waliochanganyikiwa.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Wanatuletea sisi vitu hivyo leo hapa. Umeelewa hapa?
Amen.
Paulo anazungumza katika Warumi sura ya 13.
Amen.
Anaeleza michoro hii ya kinabii. Umeelewa hapa?
Amen.
Watemeleza hapa?
Amen.
Leo ukiuliza watu walioandamana, waulize wote wale, maana mlikuwa mnadai nini?
Amen.
Hawana hata moja wanajidai. Kisa tu wamesikia wapumbavu kwenye mitandao wanazungumza hovyo na uenda wazimu. Huu ni ukichaa. Huu ni ujinga. Umeelewa hapa?
Amen.
Huwezi kuwa na taifa la hovyo namna hii. Umeelewa hapa?
Amen.
Haiwezekani. Tutatumia na nukuu za kinabii, umeelewa?
Amen.
Tutatumia mamlaka ya kinabii kuyaweka mambo sawa katika Ufunuo. Hebu rejea pale kwa Paulo, tuone michoro hii ya kinabii. Ndio ndugu yangu, anasemaje?
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka.
Wataka usimwogope mwenye mamlaka, basi acha kichaa. Umeelewa hapa?
Amen.
Acha nini?
Kichaa.
Kichaa.
Amen.
Narudia tena, wataka usimwogope mwenye mamlaka, acha nini?
Kichaa.
Kichaa.
Amen.
Na hiki ni kichaa, ni uchizi tu, kama uchizi mwingine. Mapepo yamevagaa watu, umeelewa?
Amen.
Kwa hoja ambazo ukiwaangalia wenyewe hawajui wanakoenda wala wanakotoka. Huo ni uenda wazimu.
Amen.
Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo.
Amen.
Wataka usimwogope mwenye mamlaka, hata nini?
Kichaa.
Kichaa chako. Msikilize mfalme anachosema.
Amen.
Mfalme hajakukataza usifanye biashara.
Amen.
Mfalme hajakukataza usiende kanisani kumwomba Mungu. Umeelewa hapa?
Amen.
Mfalme yote kakuruhusu, jamani, fanyeni. Umeelewa hapa?
Amen.
Wewe unataka nini hasa? Lipi unalotafuta wewe? Na siku nyingine nitaleta ujumbe hapa, nini maana ya haki. Unajua watu wengi wanatafuta haki lakini haki hawajui. Umeelewa hapa?
Amen.
Yaani watu neno haki hawajui maana yake. Tutalifundisha kwa mujibu wa Biblia.
Amen.
Ili matokeo mwisho watu wataona kumbe tunachokifanya sio haki, ni uenda wazimu, ni ukichaa tu kama kichaa kingine. Watamaliza hapa?
Amen.
Je, wataka usimwogope mwenye mamlaka? Ndiyo, msikilize Paulo anasemaje. Ndiyo.
Fanya mema, nawe utapata sifa kwake,
Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Ndiyo.
kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako.
Umesikia hiyo?
Amen.
Yeye ni nani? Mtumishi wa Mungu kwako.
Kwako.
Maana yake wewe ukipata shida unaenda kwa balozi.
Amen.
Ndio maana zuri.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu ameweka hapo.
Amen.
Wewe ukipata shida unaenda wapi? Mfano unataka uende mahali serikali wameweka utaratibu kwamba lazima upate barua ya afisa mtaani, barua ya mwenyekiti. Balozi.
Amen.
Unaenda kwa mwenyekiti wewe. Umeelewa hapa?
Amen.
Ukiwa na jambo unaenda kwenye kata, sawa?
Amen.
Ukiwa na jambo unaenda kwa DC, umeelewa hapa?
Amen.
Ukiwa na jambo unaenda kwa mkuu wa mkoa. Watemepata zile hapa.
Amen.
Hao wamewekwa na Yesu, hawakujiweka na wao wenyewe. Ndio maana hata anayemteua, umeelewa hapa, au anayechaguliwa. Watu wengi wanafikiri viongozi wanachaguliwa kwa idadi ya kura. Sikilizeni, acheni ujinga. Umeelewa hapa?
Amen.
Nazungumza na watu wote duniani.
Amen.
Mtawala au yeyote unayemwona duniani, wewe utahesabu pale, utaona kura zako, sawa?
Amen.
Yaani utahesabu pale utaona ni kweli tumempa asilimia kuu. Mtawala yoyote duniani achaguliwi kwa idadi ya kura za watu, bali mtawala anachaguliwa na yao Mwokozi. Na nitaeleza hapa kwa mifano.
Amen. Amen.
Wakati wa uchaguzi, wakati William Ruto anapambana na Raila Odinga, umeelewa?
Amen.
Nilitoa unabii kwa mara ya kwanza wakati hatujaanza ujumbe. Umeelewa?
Amen.
Niliwaambia baadhi ya watu, nikamwambia Bwana Ruto, Bwana anasema hivi, amemchagua kuwa mfalme wa nchi ya Kenya. Watu wakaniambia kwa record tulizo nazo Raila Odinga lazima atashinda. Nikamwambia sikilizeni, Raila Odinga amekataliwa na Yesu. Hawezi kuwa rais wa Kenya. Hawezi kuwa rais wa nani? Wa Kenya. Wakaniambia haiwezekani, anapendwa sana. Nikamwambia sikiliza, nyinyi mnaangalia kupendwa kwa mtu. Umeelewa? Yesu haangalii kupendwa na mtu kwa mtu. Yesu huangalia kusudi lake saa hiyo. Nani amemchagua kuwa mfalme? Wakaingia kwenye uchaguzi. Umeelewa hapa?
Amen.
Walipoingia kwenye uchaguzi, Ruto akashinda uchaguzi. Wakaenda mahakamani, sawa?
Amen.
Kudai haki mahakamani. Sasa isikie neno la Bwana.
Amen.
Siku hiyo wakati jamaa wamekutana wale majaji, Bwana akanionyesha kwenye ono, nikaona Yesu naye ameshuka pale kwa wale majaji, na hii nairekodi hapa.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Umeelewa kwa sababu haikutoka kwenye mitandao. Nikamwona Yesu naye ameshuka kwa wale majaji. Yesu akaniambia naenda kutimiza ono langu na unabii wangu. Bwana Yesu alichokifanya akakamata fahamu zote za majaji. Umeelewa?
Amen.
Wakampitisha yule jamaa William Ruto kuwa rais wa Kenya. Kumbuka ndani ya wale majaji wana watu, yani kuna watu wako mule kwenye ile cabinet ile, bila wana vimelea vya Raila Odinga, lakini hawakuelewa nini Yesu alifanya katika ufunuo.
Amen. Amen.
Wanatoka wanatoa majibu, baadaye ndo akili yako inarudi, alafu unajua oh, sasa nimekufanyaje pale, mbona nimekosea tena? Bwana hapa sasa hiyo inabidi unyamaze kimya, watanyamaza na hawataweza kusema jambo hili kimya, watanyamaza. Yesu akiamua jambo kusema fulani ni mfalme, hata mtafanyaje, huyo lazima atakuwa mfalme wa nchi.
Amen. Amen.
Sasa watu wengi wanafuata hii democracy, umeelewa?
Amen.
Democracy nini?
Great.
Crazy, wanafikiri idadi ya watu wengi, yaani watu wengi ndio wanamchagua mfalme. Yesu humweka mfalme kwa makusudi yake.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Yesu humweka nani? Mfalme kwa makusudi yake. Na hakuna mtu anaweza kwenda kinyume na jambo hilo.
Amen.
Watemeleza hapa.
Amen.
Wataka usimwogope mwenye mamlaka, basi uwe mwema.
Amen. Amen.
Tusikie nabii anasema hapa. Ndio ndugu yangu.
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya
Amina amina. Amina amina. Lakini ufanyapo nini?
mabaya.
Mabaya. Na hapo anaweka kabisa mstari.
Amen.
Lakini ukiwa na kichaa chako, umeelewa hapa?
Amen.
Cha kutaka kuandamana na kuharibu mali.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Ukiwa na hicho kichaa, umeelewa hapa? Ukiwa na huo uenda wazimu, angalia anasema na nabii wa Bwana. Umeelewa hapa?
Amen.
Shida ya makanisa ya leo, wahubiri wafundishi kweli ya Yesu.
Amen.
Weka kichaa chako ukutane na mfalme. Umeelewa hapa?
Amen.
Na mfalme utamkuta barabarani, umeelewa? Bali ana watoto wake, utaona huko barabara, wengine wamevaa madubu, umeelewa hapa?
Baraka. Amen.
Utawajua kwamba hao ni watoto wa nani? Wa mfalme.
Amina.
Kasomeni Biblia vizuri.
Amen.
Mwanajeshi ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Kasome kitabu cha Samuel wa kwanza.
Amina.
Samuel anawaambia Waebrania, mmekubali kumweka mfalme, basi sikilizeni, watoto wenu mliozaa wenyewe, sawa?
Amen.
Mfalme atawachukua, watakuwa wa kwake. Kwa atawaweka kwenye mashamba, wengine atawafanya kuwa maakida. Yaani watoto mmezaa wenyewe, yeye atawachukua kwa, na hao ndio watoto wake. Na kama walikuwa wajua wanajeshi wote na watu wote usalama ni watoto wa nani? Wa mfalme. Umeelewa hapa? Na ukitaka kujua ni watoto wa mfalme, akishaingia jeshini kwenye mfumo wa usalama, umeelewa hapa?
Amen. Amen.
Huyo sio raia, sio wa kwenu nyumbani kwenu. Huyo ana kazi maalum ya nchi.
Amina.
Umeelewa hapa? Si mnataka kuona hiyo?
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Unataka mfalme au usimwogope mfalme, umeelewa?
Amen.
Usiogope mwenye mamlaka, basi ondoa nini?
Amen.
Kichaa.
Cha.
Ondoa uchizi. Umeelewa hapa? Msikie nabii anazungumza.
Amen. Amen. La.
Watu wengi walikuwa hawajui kwamba mfalme ana watoto wengi. Umeelewa?
Amen.
Sasa wamewaona. Umeelewa hapa?
Amen.
Mfalme ana watoto wake. Umeelewa hapa?
Amen.
Mmewaona watoto wa mfalme. Mmeona.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Endelea taratibu, tutaona michoro ya kinabii. Ndio anasemaje?
Lakini ufanyapo mabaya.
Lakini ukifanya mabaya, ukiwa na kichaa.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Democracy. Umeelewa hapa?
Amen.
Democracy nini? Crazy, hicho kichaa hicho cha mapepo. Umeelewa?
Amen.
Ukiwa nacho hicho utakutana.
Amen.
Ukifanya mabaya nini kinatokea?
Ogopa.
Ogopa.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Ukifanya mabaya nini?
Ogopa.
Ogopa.
Kwa maana hauchukui upanga bure.
Ehe. Hauchukui upanga bure.
Bure.
Umeona ule upanga wa tarehe 27?
Amen.
Watu walikuwa wanatafuta upanga huu ni upi? Umeelewa?
Amen.
Umeona mfalme kashika nini?
Upa bure.
Hachukui upanga bure, kwa sababu wewe unakuwa kichaa, basi mfalme anatumia watoto wake. Umeelewa?
Amen.
Na kule ndani kwenye mfumo wa usalama vichaa pia wamo. Yaani wao wana wale vichaa wenye akili timamu ya kushughulikia na vichaa vile ambavyo wanajifanya wanyooki. Umeelewa hapa? Umeelewa hapa? Kwa sababu wewe hutaki kutii, umeelewa hapa? Hutaki kutii mamlaka iliyowekwa.
Amen. Amen.
Sasa yeye mfalme anachofanya anatuma nini? Anasema nyinyi tuliwafundisha kidogo uchizi ule, lakini wenye akili. Akija anakuja na mahesabu ya akili, lakini anatimiza kichaa chako. Na mmekiona. Mmeona shughuli walioifanya. Umeelewa hapa?
Amen.
Hakuna mamlaka yoyote duniani Raia akaenda kinyume, umeelewa?
Amen.
Hataki kusikiliza kitakachokuja, mfalme lazima achukue nini? Upanga. Ndiyo Yesu aliyempa. Yesu alimpa upanga. Ndio maana mfalme anapotawazwa kuwa mfalme anapewa nini? Upanga. Ulitaka afanyeje? Ulitaka walee, umeelewa?
Amen.
Awabembeleze, awapige magoti. Hakuna kitu hicho duniani. Huo upumbavu haupo. Na kila mzazi mwenye mtoto, umeelewa hapa, arudi chini, alee watoto wake vizuri.
Amen.
Aache nini? Ujinga. Lazima tuwe na taifa lenye msimamo.
Amen.
Nabii anazungumza hiyo.
Amen.
Ukifanya makosa ogopa. Kwa nini? Hachukui upanga bure. Ukiwa raia mwema, mfalme hawezi kuchukua upanga.
Amen.
Anachukua upanga kwa ajili ya nini? Mfalme anataka watu, sawa?
Amen.
Lakini mfalme hataki watu wapumbavu wenye kichaa. Democracy. Mfalme hataki hao watu. Na Yesu vile vile hataki kichaa. Ukitaka kujua Yesu hataki kichaa, waulize Waebrania. Ngalazo kwenye Agano la Kale. Ngalazo hapa.
Amen.
Wale wapuuzi puuzi wote wale. Ngalazo Yesu alikuwa analeta tauni wanaofyeka. Ngalazo analeta njaa anafyeka, analeta vita anafyeka. Wakipungua alafu anaambia mmeondoka, kichaa kimeondoka, haya songeni mbele, songeni mbele. Huwezi kuwa mtawala alafu watu wamekuzunguka vichaa. Umeelewa hapa? Kila mtu anajifanya na kichaa, tena kichaa chenye cha kuzimu. Umeelewa hapa?
Amen.
Hatutaki wenda wazimu.
Amen.
Tunataka taifa lililonyooka lenye nidhamu. Tuwezi kuwa na taifa la hofu namna hiyo. Kila mtu msemaji. Umeelewa hapa?
Amen.
Kila mtu na yeye anataka kuwa rais. Umeelewa?
Amen.
Rais yuko mmoja, milioni 60. Umeelewa hapa?
Amen.
Rais ni mmoja. Hamwezi kuwa wote mkaenda Ikulu, mnaenda kufanya nini pale? Yaani wote hapa tutoke raia wote Tanzania milioni 60 twende pale Dodoma, tutakaaje pale? Tutakaa pale Dodoma? Tunakaaje pale Dodoma?
Amen.
Haya sasa, haya nyumba ya mfalme tutakaaje? Chakula kitapikwaje? Umeelewa hapa? Watu wache ujinga. Mtawala ni mmoja tu.
Amen.
Kama ameingia madarakani kwa mujibu wa katiba, watu waliokomaa akili, umeelewa?
Amen. Amen.
Kama amepata bahati ya kuingia kwa njia ya katiba, anapaswa aheshimiwe, kwa sababu ndio bahati yake. Mbona wengine waliokuwa makamu wa rais huko nyuma, mbona hawakuingia Ikulu kuwa marais?
Amen.
Umeelewa hapa? Kwa hiyo watu wawe wavumilivu, umeelewa hapa?
Amen.
Watu wawe na star, umeelewa hapa?
Amen.
Watu wawe ni waaminifu. Watu waliokomaa akili lazima mkubali kwamba mwenzetu amepata bahati na Mungu ndiye aliyemchagua, mpeni ushirikiano.
Amen.
Isituletee kichaa. Umeelewa hapa?
Amen.
Na hapa naonya wanasiasa pia. Umeelewa hapa?
Amen.
Waache nini? Kichaa. Eti demokrasia. Demokrasia ni kutukana. Hizo ni kichaa tu kama vichaa vingine. Sikiliza nabii anazungumza hapa katika Ufunuo, anasemaje?
Amen.
Ndio.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hachukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu.
Ogopa. Amina. Achukui upanga bure. Ndio. Umesikia?
Amen.
Kumbe akichukua upanga ni anafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na hapa anaeleza wazi, maelezo.
Amen.
Mfalme wa Tanzania alisikia neno la Bwana, kazi iliyofanyika ulishika upanga wa Yesu.
Amen.
Na kazi imefanyika.
Amen.
Hakuna hatia mbele za yao Mwokozi.
Amen.
Yesu aliniambia nimempa upanga utumie kunyoosha watu. Asema yao Mwokozi Mungu Ufunuo.
Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Hakufanya kosa.
Amen.
Ulitaka mfalme afanyeje?
Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Ulitaka wapige magoti. Hakuna nchi yoyote mfalme anapiga magoti, hakuna hiyo kitu. Yeye ndio nembo ya taifa. Maelezo hapa.
Amen.
Watu wanatakiwa wanyenyekee kwake. Ni heshima ya taifa.
Amen.
Lazima tueleze hii jambo katika Ufunuo. Ameshika nini? Upanga. Na nabii anaambia akishika upanga ujue ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kapewa upanga utumie. Hana hatia, hatahukumiwa kwa mengine. Maelezo hapa, sio hilo.
Amen.
Na makanisa ya kiroho acheni ujinga. Mnafundisha watu kutokuwa na adabu.
Amen.
Fundisheni watu wawe na adabu. Biblia ndio inasema hivyo.
Amen.
Lazima watu wawe na adabu.
Amen.
Rudia tena, maelezo hapa. Na iweke kwenye rekodi hii.
Amen.
Hakuna dhambi hapo. Maelezo hapa.
Amen.
Mfalme aliposhika upanga Hakuna dhambi.
Amen.
Aliyekufa amekufa kwa uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekwenda kinyume na upanga wa mfalme. Amekufa kwa amri yake mwenyewe, damu yake iko juu ya kichwa chake mwenyewe.
Mwenyewe.
Yuko kuzimu analia na majuto kwa sababu ya ujinga. Tuwezi kuwa na taifa la watu wajinga.
Amen.
Rudia tena tusikie nabii ya Bwana anazungumza hapa, ndio.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure.
Lakini amina amina, ogopa. Umesikia hiyo?
Amen.
Hachukui upanga.
Bure.
Kwani miaka yote aliyokuwa anatawala alishika upanga?
Hakuna.
Watoto wake aliwazagaza, aliwaambia tembeni barabarani.
Hapana.
Umeelewa?
Amen.
Watoto wake walikuwa wamejificha huko waliko huko. Umeelewa?
Amen.
Wako huko wanakula. Umeelewa?
Amen.
Sasa kwa sababu nataka kujua nguvu iliyoko, inabidi awatoe watoto wake, ambaye sasa wenyewe watoto, hebu tokeni, wajua kama nina watoto. Umeelewa hapa? Kwa sababu akili hawa wana demo nini?
Amen.
Demo crazy. Umeelewa?
Amen.
Akili hawa mmeona watoto wake wale.
Amen. Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Watu wamepigwa vichura chura tu, umeelewa?
Amen.
Hoi, vitambi vyote vimeyeyuka mafuta. Maelezo wako hoi, maelezo hapa.
Amen.
Wanasema bora tu irudi ile ile. Si mnataka msiwe na adabu. Hamna adabu. Huwezi kuwa na taifa la watu wahovyo. Yaani ukikaa kwenye mijadala, umesikia?
Amen.
Ukikutana watu wamekutana mahali, wengine ni watu wazima wanazungumza upumbavu. Hatuwezi kuwa na taifa la watu wazee wapumbavu. Badala mzee aseme hapana, wazee na wanatoka na upumbavu. Wengine walikuwa watawala wa nchi, maelezo walikuwa viongozi wa ngazi ya juu.
Amen.
Utaona naye anatoka mbele ya press na yeye anaongea upumbavu. Alafu unasema taifa lio na umoja. Hatuwezi kuwa na umoja kama taifa halina adabu kwa ufalme. Haiwezekani.
Amen.
Barabara nzuri hapa. Haiwezekani hata kidogo.
Amen.
Msikie nabii anazungumza hapa. Ndio.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya.
Ogopa. Amina amina. Aha. Umesikia hiyo? Kumbe aliposhika upanga alilipiza kisasi cha Mungu. Kwa nini Mungu tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 alisema nimeachilia nini? Upanga. Mfalme akashika upanga wake. Mmeuona? Upanga ni risasi, moto. Kwa sababu adabu huna.
Amen.
Rudia tena, watu wanasoma juu juu sana. Maana hawasomi mambo kwa kina.
Amen. Amen.
Sikia hiyo anasemaje?
Kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu ya
Kwa maana hachukui upanga bure, ndio. Amina amina. Aha. Tenda nini? Mabaya. Kwa ajili ya nini? Ya ghadhabu. Niliwaambia hivi, Mungu ana sifa kuu mbili. Moja ni Mungu mwenye neema, ya pili Mungu mwenye ghadhabu. Na mfalme yeyote duniani amepewa anwani ngapi? Mbili, kwa sababu kila mfalme anamtambulisha Yesu.
Amen.
Kila mfalme yeyote duniani kwenye taifa leo anamtambulisha nani? Yesu. Ndio maana yeye ana neema na ghadhabu.
Amen.
Ukitenda mema, sawa?
Amen.
Polisi hawezi kuja.
Amen.
Wale wenye mabakabaka hawaji mtaani. Wala hapa.
Amen.
Hawaji, wanakuja kufanya nini? Wao wanaendelea kule na mambo yao na mazoezi ya Yesu na mikakati yao. Yesu hapa.
Amen.
So wana kazi ya kulinda mipaka ya nchi. Kwanza tena mmefanya makosa kuwachosha wale jamaa. Yesu hapa.
Amen.
Wale wana kazi ya kulinda mipaka ya nchi, wengine hawalali. Umeelewa hapa? Kwa ajili ya kulinda mipaka.
Amen.
Ili sisi leo hapa tuweze kuhubiri Injili, kuna watu wako wapi? Wako baharini. Kuna watu wako kwenye mipaka huko. Umeelewa hapa?
Amen.
Kuna ambush inafanyika huko. Wana rescue. Umeelewa hapa? Na kuweka usalama nchi.
Amen.
Watoto wako wanaenda shule wanarudi. Umeelewa? Alafu leo unatukana utawala. Ni mwenda wazimu wewe. Wewe akili una? Huna akili hata kidogo. Umeelewa hapa?
Amen.
Kwa mfalme ana neema, sawa?
Amen.
Ukiishi kwa amani utapata nini? Neema ya mfalme. Lakini ukiwa jeuri wewe, umeelewa?
Amen.
Mfalme ana kitu kinaitwa magereza, sawa? Kwani yale magereza yaliwekwa tu hewani? Yale magereza yamewekwa kwa ajili ya nini? Ghadhabu ya mfalme. Leo natoa tafsiri hapa.
Amen.
Magereza ni ghadhabu ya nani?
Ya.
Ya mfalme. Ndio maana kuna polisi, kuna mahakama na magereza. Ukikosa adabu, bila shaka yote utapitia hizo hatua kwa sababu akili huna. Lakini kwa sababu umezidi sana kuwa na kichaa, Cha kutembea barabarani na kuleta shida na kuleta fujo na kuchoma sio nini, umeelewa baba?
Amen.
Kwa sababu ya hii demons nini? Crazy, sawa?
Amen.
Mfalme alichokifanya tumie upanga, sawa?
Amen.
Tumie nini? Upanga, alafu shughuli ikafanyika, na wote mnajua jambo hilo. Na hapa ninaonya maonyo haya maalum katika nchi ya Tanzania. Toka hapo sasa, umeelewa?
Amen.
Nenda moja kwa moja kwenye Tito sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10.
Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka.
Anasemaje hapo? Uwakumbushe, ndio.
Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Umesikia hiyo?
Amen.
Uwakumbushe watu.
Amen.
Paulo anamwandikia Tito. Kumbuka Tito alikuwa Myunani, umeelewa baba?
Amen.
Au unaweza kusema Mgiriki. Anaambia uwakumbushe watu. Sawa, hebu rejea hapo, ndio.
Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Wasimtukane mtu yeyote.
Biblia inasemaje watakatifu Bwana? Rudia tena mteule wa Bwana. Inasemaje?
Wasimtukane mtu yeyote.
Rudi pale kwenye mstari wa kwanza. Tito 3:1 mpaka 10 inasemaje?
Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka.
Umesikia hiyo?
Amen.
Kunyenyekea kwa watu wenye uwezo na nini? Na mamlaka. Ndiyo, endelea.
Na kutii na kuwa tayari.
Na kutii. Sikiliza hapa.
Amen.
Na kutii.
Amen.
Sio tu kunyenyekea na nini? Na kutii.
Na kutii. Amen.
Dola inakwambia usitoke, sawa?
Amen.
Ni 1 2 3. Wewe unakuwa na kichaa chako. Demo nini? Demons crazy. Umeelewa baba? Unatuletea demons nini? Crazy. Unatuletea ukichaa wa kipepo. Umeelewa baba?
Amen.
Wamekwambia usifanye 1 2 3. Biblia inasema usisahau kuwakumbusha hao. Umeelewa baba?
Amen.
Kumbusha watu wote wajue. Na mimi leo nazungumza na makanisa leo.
Amen.
Rudia tena Tito 3:1.
Uwakumbushe watu kunyenyekea
Uwakumbushe watu kunyenyekea, ndio, kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari Kwa kila kazi nini?
kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Njema.
Amen.
Kazi njema ilikuwa tarehe 29 Oktoba.
Amen.
Umeelewa baba?
Amen.
Kazi njema ilikuwa tarehe 28 Oktoba kwa ajili ya watoto wa nani? Wa mheshimiwa, sawa?
Amen.
Watembelezo kwa sababu ya watoto wake.
Amen.
Lazima waandalie mazingira.
Mazingira.
Watembelezo baba.
Amen.
Ukisema hivyo watu wasema huyu jamaa katumwa. Sikutumwa, nimetumwa na Yesu, sikutumwa na binadamu.
Amen. Amen.
Nazungumza Biblia ndivyo inavyosema.
Amen.
Kwa kazi njema. Wewe kazi njema unasema hapana, sio nje. Kwa wewe ndio unayetawala. Kwa hiyo tuna watawala 300 sasa. Balaza kila mtu anatoka anakwambia haya sio kazi njema. Biblia inasema wenye mamlaka, sawa?
Amen.
Wenye uwezo na nini? Na mamlaka. Kwa ajili ya kazi nini? Njema. Kazi njema imewekwa. Umeelewa hapa?
Amen.
Wewe unasema sio kazi njema. Sasa wengine wanasema unajua kuna taasisi zimekataliwa, umeelewa hapa? Kwani zimekataliwa tu ovyo ovyo, umeelewa hapa? Kuna sababu ya kukataliwa. Mengine watu hawezi, si wengine hatusemi kwa undani, umeelewa hapa? Lakini mimi kama nabii najua. Ndio maana tulitoa nabii hapa, umeelewa hapa?
Amen.
Tunajua watu wenye akili ya juu juu hawezi kuelewa nini kipo. Umeelewa hapa?
Amen.
Sasa mimi siongei kwenye hoja za demo nini? Democracy. Mimi naongea katika ufunuo.
Amen.
Yesu alinionyesha kabla. Niliona kabla. Ndio maana Mungu alinipa neema ya kuweza kuzuia katika michoro ya kinabii.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Alafu leo mtu anakuambia makanisa leo utakuta wahubiri wasema hapana. Unajua kumbe wewe umemwacha Yesu. Umeacha wazo la Mungu. Umeelewa hapa?
Amen.
Umejifanya na wewe kuwa mwanasiasa. Umesoma darasani elimu kubwa. Umeelewa hapa?
Amen.
Una ma PhD, una kila aina ya elimu ulizo nazo. Umeelewa hapa?
Amen.
Unafikiri kwa elimu hiyo unaweza kuwa mhubiri wa Injili. Mhubiri wa Injili hujiliwa na ufunuo wa yao Mwokozi.
Amen.
Moja kati ya sharti, lazima utarudi kwenye Biblia, sawa?
Amen. Amen.
Na Yesu atakwambia umeona hii, umeona wewe ufalme mimi nimeuweka, sawa?
Amen.
Utamuuliza Bwana, okay sawa. Ufalme umeuweka, bado unaendelea? Atakwambia bado unaendelea.
Amen.
Maelezo hapa. Huwezi kutoka hadharani kusema hapana, tutaingia barabarani tuuondoe. Wewe unawezaje kuuondoa ufalme alioweka Yesu? Kama wewe ni nabii, sawa?
Amen.
Kama wewe ni mhubiri wa Injili, sawa?
Amen.
Walibana zuri hapa.
Amen.
Kwa Yesu amekutuma kuondoa ufalme, utaweza? Ufalme uondolewe na Yesu kwa wakati wake.
Amen.
Wewe utaweza? Maelezo hapa.
Amen.
Hutaweza, utaishia kwenye mikono ya nani? Ya mfalme. Na mfalme atawaambia watu wake, shikeni upanga, mshughulikieni, kwa sababu akili hana. Maelezo hapa.
Amen.
Kwa sababu akili nini? Huna, umekuwa kichaa kama vichaa wengine, alafu unajiita wewe ni mhubiri wa Injili. Maonyo maalum dhidi ya manabii feki mliotoa nabii za uongo, kutoa ushawishi wa watu.
Amen. Amen. Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Kwa sababu ya upumbavu mliofanya, ninawaonya, upanga wa Yesu umetumwa na Yesu Mungu mashuhuri. Yesu aliniambia, na leo narudia tena hapa, mamlaka ya Yesu. Unajua kila mhubiri wa Injili, sisi hapa unapotuona tunahubiri, rohoni tuna kinga.
Amen.
Yaani Yesu anatupa kinga. Maelezo hapa.
Amen.
Yaani kinga, tuna kinga rohoni.
Amen.
Maelezo hapa.
Amen.
Sasa Mungu akaniambia niondolee kinga wale wahubiri wapumbavu walioleta nabii za uongo Tanzania. Tokea na yule ambaye alisema mtu aendaye pole pole, sawa?
Amen.
Muongo alitunga. Maelezo hapa.
Amen.
Ni unabii wa uongo, una jambo nyuma pazia. Yule ambaye alikuja na unabii kusema kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 11 nchi inaenda kukombolewa, alafu siku moja kabla ya uchaguzi akatoka na clip yake kushawishi watu waingie maandamano, maelezo kwa ajili ya kuleta mapinduzi katika nchi ya Tanzania. Namuonya, maelezo hapa, upanga umetumwa na Bwana Mungu wa shuhudia. Sasa sema hivi, maelezo hapa, kinga yako imeondolewa.
Amen.
Wale wote waliotoa nabii za uongo, mwingine alisema si tarehe fulani kuna jambo kubwa litatokea, ndio kipindi ambacho au ile tarehe ambayo yule Polepole maelezo hapa alitoka na speech, maelezo hapa zote unaona imetengenezwa nyuma pazia.
Amen. Amen.
Ole wao waliowafanya watoto na vijana, maelezo hapa, waingie barabarani kwa maelekezo ya uongo, maelezo wengine wamefariki dunia.
Amen. Amen.
Dhambi hiyo na damu hiyo iko juu yenu, wahubiri wa uongo na viongozi wa dini mliokuja na matamko ya uongo.
Amen.
Yesu hajaniambia mtubu dhambi. Yesu ameniambia hivi, mamlaka au ile kinga imeondolewa. Bwana asema hivi, kinga imeondolewa kwenu. Kinga imeondolewa kwenu. Asema mama mashuhuri Yesu Bingo Funuo. Na wengine wengi walikuja na matamko. Wengine wakasema maandamano yako ndani ya Biblia. Kibiblia maandamano ni kundi sawa. Maelezo hapa. Nikasema huyu kama kachanganyikiwa basi ni pepo mkubwa. Maelezo limemvaa kuleta kichaa kikubwa. Wakati anaongea hivyo yeye kakimbia nchi. Maelezo hapa. Amejificha. Maelezo hapa. Wewe ni kichaa kama vichaa wengine. Sijaambiwa utubu dhambi. Nimeambiwa tu kwamba kinga yako ifanye nini? Imeondolewa. Sijui nini kinaenda kutokea, lakini najua kinga zime nini? Imeondolewa, asema yao Mwokozi.
Amen.
Kwa sababu hubiri wa Injili tuna kinga maalum. Ukileta ujinga Yesu huwa anaondoa kinga. Kinga yako imeondolewa ya kiroho. Kwa sababu akili huna akili. Maelezo hapa.
Amen.
Kwa sababu mmeshindwa kufundisha watu, mmeshindwa kuwaambia watu iliyo kweli. Injili ndiyo jukwaa pekee pale mambo yanapokuwa magumu, maelezo katika majukwaa ya kisiasa, Injili ndiyo kazi ya kuharmonize. Inapofanya harmonizing, maelezo hapa, inafanya kazi ya kuvusha mambo kinabii.
Amen.
Hiyo ndio Injili. Injili ya kuzama barabarani, Injili ya kwenda kuandamana, maelezo hapa.
Amen.
Injili ya wapi hiyo? Injili ya kweli ni watu watubu dhambi, warudi kwa Yesu. Wakisharudi wanaujua mpango wa Yesu, wanauona utawala. Yesu atawaambia utawala huu hapa, huu bado upo. Maelezo hapa. Wao wenyewe hawataingia barabarani kuupinga.
Amen.
Maelezo hapa. Kwa sababu ndio Biblia inavyosema.
Amen.
Mimi naanza mahubiri haya, maelezo hapa.
Amen.
Nimeanza ujumbe huu mwaka 2023. Yesu aliniambia, nimekutuma wewe sio mwanasiasa bali ni mhubiri wa Injili. Akaniambia na kunifundisha nini maana ya tawala za dunia. Moja kati ya masomo yake aliambia, tawala za dunia ni mimi nimeziweka.
Amen.
Hupasi kuzipinga hata kama kuna kosa. Kama kuna kosa nitakuambia uende kwa siri.
Amen.
Sio kutoka hadharani na kutoa matamko. Kwa sababu wakati huo mimi naanza Injili nimeona matamko mengi. Maelezo watu wana matamko mpaka Mungu ananiambia haya sio mimi, hawa wameamua wao wenyewe wakitumia majukwaa ya Injili.
Amen.
Injili sio kutukana utawala. Umeelewa hapa?
Amen.
Injili wakati wote, labda atokee mtawala aseme Injili sasa basi hatutaandamana barabarani.
Amen.
Tutamuuliza yao umemweka wewe. Sawa, Biblia inasema Warumi 13:1-7 umesema umeweka wewe. Sasa kakataza Injili, Yesu atatupa formula ya kufanya. Sawa eh?
Amen.
Lakini Injili haijakatazwa. Bwana Baba.
Amen.
Unawezaje kutoka hadharani na kutoa matamko? Sasa umefanya dhambi, mfalme kashika upanga akakushughulikia kwa hatua ya kwanza. Umeelewa? Labda utakuwa na adabu, bado unaendelea kutokuwa na adabu. Sasa usubiri uyaone Yesu anayeleta kwako, kwa sababu kinga imeondolewa na una hatia ya mauaji. Maelezo hapa asema mambo mashuhuri Yesu mfululizo mambo, na hii imekuwa kwenye anwani hii mashuhuri. Huu ni ujumbe maalum kuhusu Tanzania kwenye moja siku mwisho. Ni ujumbe maalum pia kuhusu bara la Afrika, ili watu wote wajue kwamba watu wanapaswa kuwa na adabu kwa watawala. Maelezo hapa, hakuna taifa lolote linaweza kuendeshwa watu wasio na adabu kwenye nchi. Huwezi kuwa na taifa la namna hiyo hata kidogo. Lazima taifa liwe na watu wenye nini? Adabu, watu waheshimiane.
Amen.
Watemelea sura hapa.
Amen.
Jumbe hizi ni jumbe za mnaso siri ya mvuto wa siri. Mama mashuhuri Yesu anaachilia kutoka kwenye skada ni ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda mataifa ya dunia kama anwani maalum. Na hao ni maoni maalum kuhusu nchi ya Tanzania.
Amen.
Tubu dhambi, geuka, Yesu anarudi moja wapo ya siku hizi.
Amen.
Mteule yeyote mwamini wa ujumbe wa Yesu, mteule yeyote mahali kokote duniani atakayepokea ujumbe wa nane wa kanisa, moja kati ya sharti ambayo Yesu ametupa kwenye ujumbe wa nane wa kanisa ni kuheshimu mamlaka zilizopo kwenye kila nchi, kila mahali ulipo. Maelezo, lazima uheshimu mamlaka iliyopo. Injili sio machafuko. Injili ni mahesabu ya kinabii, kutembea sawasawa na Bwana na kuheshimu utawala uliopo, kwa sababu unatabiri utawala unaokuja ambao ni wa Yesu.
Amen.
Huwezi kwenda kinyume na hicho. Ndio maana natumia jukwaa hili kuwaonya watu wote waamini wa ujumbe wa nane wa kanisa na wengine wote waliookolewa na Yesu, wote wale ambao bado hawajapokea ujumbe wa nane wa kanisa, ninawaonya, mahubiri ya uongo na mipango ya hovyo yamepeleka matatizo mengi kwenye mataifa mengi duniani. Injili ndiyo jukwaa pekee la maonyo. Injili ndiyo jukwaa pekee ambalo linaweza kuondoa hali mbaya kwenye nchi na kuleta hali nzuri kwa njia ya unabii na kufanya mabadiliko, sio kwa kuwafanya watu wasio na adabu, kwa njia ya kuombea falme. Ufalme unapokuwa madarakani, unapaswa watu waombe kwa ajili ya kumsaidia mfalme aweze kutekeleza majukumu yake.
Amen.
Sio kumuondoa mfalme. Leo kuna maombi ya watu wanaingia kwenye maombi wanaufuta ufa. Huwezi, Yesu hawezi kujibu mpumbavu. Yaani wewe unaenda nje ya Biblia afu Yesu akujibu. Hana muda huo. Umeelewa hapa?
Amen.
Na ukifanya masiala na mruhusu mfalme shika upa, fyeka. Umeelewa hapa? Huwezi kuomba maombi ya kumfuta ufalme wakati muda wake bado. Hiyo kazi hutaweza, utashindwa.
Amen.
Umeelewa hapa?
Amen.
Na waonye wahubiri wa Injili, waache upumbavu huo, waache ujinga huo.
Amen.
Wameigharimu mwelezo maisha ya watu kwa sababu ya ujinga, badala ya wao kutoa maelekezo sahihi.
Amen.
Bwana awabariki. Sauti iliyonenwa. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Yehova, wakati wote tuonane katika ulimwengu unaokuja. Amina. Baraka.